Jamani, basi Jumanne. Haya, wewe Asma vipi leo kilichomfanya mpaka asiende shule mpaka sasa hivi? We Asma! Asma!
Be.
Njoo.
Nini tena?
Sasa saa ngapi?
Hata najua basi. Sijui saa 1, sijui saa 2, mimi sijui.
Mpaka sasa hivi hujaenda shule kwa nini? Yaani alafu nakuita ulivyokuwa na zao nikajua labda tutoka na nguo za shule. Unanitokea nguo za nyumbani. Leo Jumamosi, Jumapili. Si Jumanne leo siku ya shule.
Kumbe mama sijakwambia. Mwalimu wetu wa darasa kasema leo tusiende shule, amepata matatizo.
Asma wewe.
Mama uniamini? Kweli vile.
Haya mwanangu, kachukue fagio unisaidie kufagia fagia hapa. Mimi nawasha jiko hapa. Tupike chai tu.
Mama, kwa hiyo silali.
Ulale saa hizi. Hebu kachukue fagio unisaidie kufagia.
Haya.
Lakini mtoto simuamini. Simuamini hata 100%. Ila nitapata majibu kama kweli mwalimu kapata matatizo. Subiri.
Vipi jana yangu mpaka siku hujavaa nguo za shule? Kwa nini?
Shikamoo mwalimu.
Marhaba mwanafunzi. Haya, niambie kwa nini jamani mpaka sasa hivi hujavaa nguo za shule, akati mimi kila siku nikikupitiaga sasa hivi nakukuta umeshavaa nguo za shule mwenyewe, umetulia unanisubiri tunaenda zetu shule. Sasa leo mpaka sasa hujavaa nguo za shule kwa nini?
Nilijua tu utakuja. Mama angesimama hapa hapa. Yaani wewe unaonekana mchawi mchawi wewe. Kazi kuharibu mipango ya watu.
Honane jamani, mimi mchawi mchawi tena. Mipango gani wewe una mipango gani kwanza? Mpaka hapo ulipo mtoto mdogo unamwona unasema na mipango gani? Hebu kajiandae huko tuende shule bwana. Ala!
Hivyo uone aibu. Je, tuzima eti kajiandae twende shule. Uone na nani?
Jamani. Mtoto vyo, wewe mtoto umevuta bangi leo? Mbona kama sikuelewi?
He? Jamani. Wewe si mwalimu na mimi mwanafunzi. Mwanafunzi akapitia wanafunzi wenzie na mwalimu akapitia walimu wenzie. Hi, we vipi?
Unasema? Hebu nisikilize kwa makini sasa, naomba unisikilize vizuri na unielewe. Mimi ni mwalimu ambaye ninayepitia wanafunzi ambaye ninayewapenda. Usinipangie, sawa?
Sitaki sasa kupitia na wewe. Kwanza mimi na wewe tunaongea nini? Mtu mzima ovyo.
Asma, unanikosea adabu eh? Ah, nakuuliza unanikosea heshima. Sasa mimi siwezi kuongea nawe kwanza mtoto mdogo sana. Hebu kuongea na mamako huko ndani.
Sitaki, sitaki. Upiti hapa.
Leo una matatizo gani jamani, mtoto una matatizo gani leo wewe? Nitakupiga makofi hapa ndio asubuhi yote hii wewe. Hebu pesa.
Sitaki.
Pisha bwana kuongea na mamako ndani mimi.
Sitaki. Toka, toka. Je, mwalimu Putula anakuheshimu? Nenda, nitakuja mwenyewe.
Sawa, mimi naenda. Ila ole wako usipokuja shule leo. Hey, utanijua vizuri kwa shuleni. Nakwambia kweli mimi.
Aya, nenda mwalimu Putula. Umalimu, kazi kuharibu maisha ya watu.
Eh? Mama Asma. Unakuona mwenyewe kidogo unafanya fanya usafi wa mazingira nini?
Nasafisha nyumba yangu.
Ndio, ndio.
Haya, niambie mwalimu.
Ah, safi. Mbona mtoto leo sijamuona shule?
He, jamani. Si uliwaambia jana kama umepata matatizo utakuja shule?
Nilijua hilo mimi. Hilo nililijua kabisa kwamba atasema hivyo. Asubuhi mtoto nikarudishia pale mlangoni, pale getini ndo karudisha mimi mtoto yule pale. Alafu cha ajabu sasa amenitukana matusi mengi yule mtoto. Kaniambia usijipendekeze na mtoto wako kama vile mfuko wa mashine. Hapo mlangoni asubuhi asubuhi mimi. Nilijua kabisa kwamba mtoto yule leo hatakuja shule na hana sababu ya kutokuja shule. Nilijua mimi hilo.
Huyu mtoto jamani, hivi kachukua akili zana. Mimi mbona mama yake sipo hivyo? Basi nakwambia asubuhi nimemwamsha. Asma, leo mbona uendi shule? Leo mwalimu katuambia, mwalimu wa darasa tusiende shule sababu kapata matatizo. Nikasema haya mwanangu abaki.
Mwanangu abaki bila kufuatilia kwa undani zaidi. Hawa watoto wana vitu vingi vingi ambavyo vinaweza vikafanya something where mtoto akufanya something where mzazi uamini kwamba ndivyo vitu ambavyo vilivyoamuliwa. Kuna tatizo lote ambalo alikuja akakuripotisha kwamba kwa nini nilikataza kwa watu wasiende shule?
Haja niambia mimi kasema tu mwalimu kapata matatizo katuambia tusiende shule. Na mimi nikamwamini haya kwa vile mwanangu ana akili nikasema haya. Sasa wewe umeshindwa pale getini wewe Asma anakushinda nguvu gani za kumtoa pale mlangoni upite uje kulipa hiyo taarifa? Anakushinda nini?
Mtu kwao. Mtu kwao mama. Sasa mimi nitajuaje kwamba ning'ang'ane kuingia ndani kama haupo akaanza kunipigia kelele za mwizi pale ndani mimi itakuwaje?
Yaani la leo nitamchapa, unajua kumpiga.
Sio kumpiga tu.
Yaani namwanzia mimi na kesho akija shule kipigo, nimekuruhusu ila usimuumize tu. Mchape usimuumize. Yaani mtoto ananichanganya mimi huyu jamani.
Yaani kama kumchapa tu kwa sababu umeniruhusu mwenyewe kwa mkono wako mwenyewe mzazi kwamba yule mtoto umtandike mpaka ingie akili. Mtoto ni kizibo, nitamweka fimbo mimi yule mtoto yule mtoto mimi yule. Yaani nitamchapa mpaka ingize akili vizuri. Kwa sababu ushanikabidhisha mimi kama mwalimu Putula mwenye heshima zangu shuleni.
Asma.
Kila mwanafunzi akisema mwalimu Putula anakuita, basi anafyata mkia namna hii. Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Sasa kwa sababu ushasema mwenyewe kwa kinywa chako kwamba nimweke, basi atanyoka hivi kama fimbo ya Musa.
Asma ana tekniki nyingi sana. Anaweza akamteka mtu kidogo na akatekeka. Akia Mungu.
Basi haina shida mzazi, mimi ngoja niende. Nafikiri kesho nitakuja kumpitia tena. Kama
Haya, nashukuru sana kwa kuja kunipa hiyo taarifa. Maana hapa angeendelea tu kukaa nyumbani.
Haya, haina shida mzazi, endelea na usafi bwana.
Haya. Huyu mtoto akili hizi kazitoa kwa nani? Zaeni wanawake wenzangu mjionee.
Haya bwana mzazi. Haya bwana, bye. Asma. Bora nimekuona. Ati na mipango yangu. Una mipango gani mtoto mdogo kama nilijua tu.
Wewe nikwambiaje kuhusu kuja kwetu? Simekwambia usije kwetu.
Yoyo. Wewe kunikataza mimi nisije kwenu? Wewe una nyumba hapa? Mama yako ndo kunikataza mimi nisije kwenu, ila si wewe. Na kwa taarifa yako sasa nimekabidhiwa. Wewe ni kizibo, utanyoka tu kwangu. Hey. Hey, utanyoka tu mama.
Kwa hiyo unalifanya una uchungu sana na maisha yangu.
Mimi yani sana.
Sasa hata mimi nikifanikiwa, kwani wewe inakuhusu nini? Kwani wewe ndugu yangu?
Ah? Utajua mwenyewe. Mimi kama mwalimu, huu ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi ambaye namfundisha mimi anatoka kwenye mkono wangu mimi hapa, aende akawe mtu mkubwa serikalini. Na wewe mwanafunzi wangu una akili kabisa. Wewe una akili. Darasa sema ile pale nakufahamu kwamba Asma ni mtu mmoja ambaye ana akili kweli kweli. Sasa lazima nihakikishe na kusimamia perpendicular hivi unyoke kama fimbo Mwalimu Nyerere mpaka umalize shule. Na akili zako hizo lazima utafaulu, utaenda mbali, utasaidia wazazi wako. Lazima nihakikishe na kuna kusimamia vizuri.
Kumbe wewe mwalimu unjui vizuri eh? Unjui vizuri.
Asma, hayo ni mawe. Hayo, ngoja ngoja. Hayo ni mawe Asma, eh? Unanipiga mawe mwalimu wako unanipiga mawe.
Kimbia kupiga lingine.
Ngoja kwanza. Usinipige mawe, usinipige mawe. Ngoja ngoja. Ngoja. Asma, unanipiga mawe nini?
Eh?
Hey. Ai.
Ndio ukome. Kuja kwenye nyumba za watu.
Kama jinsi unavyoona haya ndio matokeo ya mwanao haya mwaka huu. Yaani miezi 12 amefungasha huo furushi hapo.
Nimeishiwa mwili mpaka akili.
Ha?
Yaani nguvu zote zimeniisha, nimelegea mwili mzima. Asma si alikuwa na akili shule mtoto yule. Anaongoza wa kwanza kila mtihani, wa kwanza wa pili, wa kwanza wa pili. Leo hii anaenda kuwa kwenye wanafunzi 400 na kwa mtu wa mwisho.
Ndio matatizo ya bangi hayo. Kama jinsi ninavyokuambia kwamba huyu mtoto siku hizi humsimamii vizuri. Mama, nakwambia kila siku kwamba huyu mtoto kwamba hafiki shule, umeona cha kwanza. Cha pili, akija shule ni mtu wa michezo, akitoka kwenye michezo basi nyumbani. Mara nyingine anatoroka vipindi. Kama kipindi changu amehudhuria siku mara ngapi kwa mwaka? Jamani, huyu mtoto unajua ana matatizo makubwa.
Ndio sijui nimfanyaje. Sijui nimfanyaje huyo mtoto.
Kwani mtoto babake yuko wapi?
Awe masuala babake achana na wewe, dili na mimi tu. Babake hakuhusu.
Yaani unajua mambo mengine waga labda kwa sababu anahisi kwamba yuko na mama, hayo mambo hayawezi kukamilishwa akakaa vizuri, kwa sababu baba siku zote ni mtu ambaye anasimamia mikakati. Mwanangu nataka uende shule na baba anaenda kufuata matokeo mtoto shule, anaendeleaje? Sasa naona wewe mama umekaa tu hapa nyumbani kufagia kuleki, ukimaliza umetulia, mtoto akirudi nyumbani, mwanangu umerudi shule, karibu. Sasa haya ndio matokeo yake hayo nayo yaona.
Usilolijua sana usikuagiza, babake kashafariki muda tu. Kwa hiyo mtoto unavyomuona namlea peke yangu.
Okay. Yupo ndani Asma.
Nani? Kalala mguu juu anaangalia katuni.
Mama yangu. Hiyo ana matatizo kwamba humpi hata nafasi ya kujisomea katuni muda wote. Asma! Wewe kitoto!
Asma!
Abe.
Kizibo njoo.
Jamani nini?
Haya, shika hii.
Nini tena?
Huo ndio ufurusho wako.
Mwaka mzima umesoma, angalia matokeo yako. Asma, ulikuwa unapata shuleni ngapi?
Eh?
Nakuuliza shule ulikuwa unapata ngapi?
Unaniaibisha sana mimi.
Mtu wangapi unashika nafasi yani?
Wa kwanza wa pili.
Kwa nini leo kawa katika watoto 400 ukawa mtu wa mwisho wewe?
Nimekuwa mwisho, naumia.
Unalia nini? Na kilio chako cha unafiki unachokilia kitu gani? Ungekuwa unajua kulia ungekuwa unaamka asubuhi nikikunyima hela tu, mama ninaomba hela ya shule sina, unaondoka shule. Lakini ukiamka asubuhi unavaa nguo za shule, unavaa nguo za nyumbani, kwenye kiti unaangalia tu, unalia kinafiki, unamlilia nani? Tena usinichulie nyumbani kwangu hapa.
Basi mama, sasa hivi tumebadilika. Mwalimu, naomba nipitie asubuhi.